Ni maandalizi ya mwisho za wanafunzi 30 wa shule hii ya upili ya wasichana ya Nyabururu katika kaunti ya Kisii. Ni furaha isiyo na kifani kuwakilisha dayosisi yao katika kongamano la vijana atakapohutubu Papa Francis Ijumaa hii akikamilisha ziara yake hapa nchini.
We are very excited since we have never seen the Pope live. So when we meet him, it will be so great. We are anxious waiting for that day. We are hoping all the best. We are just waiting for him. We are very anxious.
We are really very grateful to get this opportunity as the Nyabururu girls to go and present our school there. We are ready to get whatever that she's going to tell us so that we are going to increase our faith in God as young generation who are growing up. We may have faith in God and to grow up knowing who God is.
Ni kauli anayoshikilia mwalimu mkuu wa shule hii Elmelda Ochenge, ambaye ndiye kiongozi wa kwanza asiye mtawa tangu shule hii kuanzishwa chini ya umishonari wa kanisa Katoliki katika mwaka 1964. Kadhalika, wasichana hawa wanatarajiwa kufika jijini Nairobi Alhamisi hii.
But they will also represent the Diocese of Kisii. All of us know that the church cannot hold tomorrow minus the youths. Therefore, for the church to hold tomorrow, the youths must be fully prepared in order to serve in the various capacities that they are going to be assigned to.
Kanisa Katoliki, kando na kueneza imani hiyo katika eneo hili, limechangia pakubwa sekta ya elimu. Kituo cha kimishonari cha Nyabururu kilianzishwa mwaka 1930. Na kando na kanisa hili kinacho chuo cha mafunzo cha ualimu, shule hii ya upili ya Nyabururu, shule ya msingi ambayo ni ya malezi ila baadhi ya wanafunzi huenda nyumbani, pamoja na shule ya chekechea.
When it comes to employment, when it comes to other services, they are given the first priority, and also getting the children from the community as one way of assisting them.
Aidha, mwalimu huyo mkuu alidokeza namna wanafunzi wa shule hii wameendelea kupokea udhamini kutoka kwa kanisa Katoliki na kuwawezesha kukamilisha masomo yao.
When it comes to catering for the needy students, they have taken up that responsibility. They cater for their educational needs. The church plays a very great significance in the realization of the goals of this country.
Kuchaguliwa kwa shule hii kukutana na Papa ana kwa ana ni jambo ambalo halitafutika akilini mwa mabinti hawa wenye utu wa kuwa sehemu ya historia ya ujio wa Papa barani Afrika. Kwani amelizuru taifa la Kenya kama nchi ya kwanza barani Afrika tangu kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki. Eunice Omolo, QTV.